Anaitwa nani? Unajua mnaweza kuwa mko hapa na yeye. Anaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Maureen nani?
Maureen Bwire.
Maureen Bwire. Uliena. Amba. Amba, amba, ndoa yako iko hapa amba. Njoo, Ziza, Ziza. Iza. Iza, Iza, Iza. Iza. Ama ananitazama. Ndoa yako ndio hii. Njoo. Maureen, njoo. So sasa una namba yake?
Sina.
Amenisikia. Atakutafuta.
Asante Pastor. Amen. Acha ikuwe hivyo.
Eh?
Acha iwe hivyo.
Utafurahi sana.
Sawa.
Eh. Sitamani ndoa ya mtu hata moja isambaratike. Natamani kila mtu akae vizuri kwa ndoa yake. Uwe na amani kwa ndoa yako. Ni sawa baba?
Sawa.
Eh. Alafu ulevi iishe, sababu hilo iko.
Nilikunywa tu siku moja, unajua baba yangu ndio mwenye alikuwa anakunywa.
Babaka alikuwa anakunywa. Umekuja mzuri. Unajua uzuri wako nimekupenda, unaniambia ukweli. Hiyo ndio inafanya unaona nimesimama hapa tunaendelea. Kama ungedanganya ningekuwa nimeshatoka hapa nikaenda kule nyuma kabisa. Ndio maana nikakwambia uko na roho ya ulevi. Umejua sasa. Ile pombe uliyokunywa si wewe mwenyewe. Si wewe ulianza kunywa. Ni roho iko kutoka kwa baba. Alafu kwa familia yenu kuna roho ya wanawake wengi.
Hapo ni ukweli pastor.
Eh.
Wengi sana, hata ndugu zangu wao wanaoa wakienda, wanaoa wengine. Sasa
Sasa leo ninaomba hii madhabahu ivunjike kwa ajili.
amen.
Ni sawa?
Sawa.
Kwa ajili.
Amen.
Uende na nyota. Ni sawa?
Amen.
Jaribu kufunja hii madhabahu kwa ajili ya sababu usipoifunja itakumaliza.
Amen.
Alikuachia uko na watoto?
Aliniachia watoto watatu.
Watoto watatu. Wewe uliachiwa wanaume peke yake ama mpaka wadada?
Aliniachia wadada wawili, mwanaume mmoja.
Ule alikuachia wote.
Mm.
Ule alifukuzwa na wasichana. Mpaka akaambiwa damu yako na ya kwetu ni tofauti. Amen. Ninaomba leo ubarikiwe. Ni sawa?